Musiombe samahani, la ta'tadhiru, musitake udhuru. Kwa nini wasitake udhuru? Lan nu'mina lakum, sisi hatutawaamini nyinyi kwamba nyudhuru zenu ni nyudhuru za kweli. Hatutawaamini katika madai yenu kwamba hamkuwa mkisema uongo, hatutawaamini tena. Lan nu'mina lakum ay qul lahum, wambie Muhammadi wanafiki, la ta'tadhiru, msitake udhuru, musiombe samahani. Falan nusaddiqakum, sisi hatutawaamini nyinyi, fima taquluna, kwa yote ambayo mnayasema. Kwa nini hatutawaamini? Kad nabba'ana Allahu, Mwenyezi Mungu mkweli ameshatupa habari, ameshatueleza min akhbarikum, kutokana na taarifa zenu, mtakuja kuja kudanganya. Kwa hivyo Allah ameshatufahamisha. Ai qad akhbarana Allahu bi ahwalikum, Mungu ameshatueleza hali zenu. Wama fi dhamairikum, Mungu anajua yaliyomo ndani ya nyoyo zenu. Minal khubuthi wan nifaqi, ndani ya nyoyo zenu kuna tofauti kabisa na yale munayoyasema katika nchi za ndimi zenu. Ndani ya nyoyo zenu kuna uchafu, ndani ya nyoyo zenu kuna unafiki, kama ilivyokuja katika aya nyingine ya kuluna, wanafiki huwa wana tabia ya kusema ma laisa fi qulubihim, kile ambacho sicho wanachokiamini ndani ya nyoyo zao, huku katika ncha ya ndimi zao wanasema maneno mazuri sana, wanakupeni matumaini sana kama hawa ni wenzetu, lakini ndani ya nyoyo zao kuna mambo tofauti na yale wanayoyadhihirisha katika ndimi zao. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, qul, sema, la ta'tadhiru, musijisumbue kuomba samahani na kutaka udhuru. Kwa nini? Lan nu'mina lakum, sisi hatutawaamini tena. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, kwa sababu Mola sisi ameshatueleza habari zenu. Tuna uhakika Mwenyezi Mungu alichotuambia ndiyo cha haki na ndiyo kilichomo ndani ya nyoyo zenu. Ay qad akhbarana Allahu bi ahwalikum, Allah ameshatueleza hali zenu. Wama fi dhamairikum, na kilichomo ndani ya dhamira zenu. Minal khubuthi, ambao ni uchafu, wanifaqi, na unafiki. Wasayara Allahu amalakum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaona matendo yenu mtakayoyafanya baada ya hapa. Wa rasuluhu, na mtume wake atayaona matendo yenu mtakayoyafanya baada ya hapa. Ay wasayara Allahu wa rasuluhu amalakum, Allah na mtume wake watayaona matendo yenu fima baadu, baada ya haya mliokuja kuyaekti na kuigiza hapa. Mungu ataangalia matendo yenu, mtume wake atayaona matendo yenu. Atatubuna, je, mtatubia kikweli kweli? Min nifaqikum, kutokana na unafiki wenu. Am tuqimuna alaihi, au ndio mtaota mizizi na kuzama katika unafiki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeni nafasi baada ya hapa mtakapoondoka, Allah tabaraka wa taala atayaangalia matendo yenu, mmetubu. Mtume wa Allah atayaona matendo yenu, mmetubu. Hapa Mwenyezi Mungu amempa hadhi mtume wake, kwa maana Mwenyezi Mungu ndiyo anayejua anapofanya amali mja kuwa huyu anafanya lillahi au anafanya riaan. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, na mtume wenu pia Allah atampa uwezo wa kuwajueni nyinyi kwamba ibada mnazozifanya mnazifanya kwa ikhlasi au bado mtakuwa mnaendelea kuzifanya kinafiki. Tayib, wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, ay wasayara Allahu wa rasuluhu amalakum fima ba'du. Baada ya haya matokeo yaliyotokea, Allah ataona mtabadilika, hamtabadilika. Atatubuna min nifaqikum, je, mtatubu kuuacha unafiki wenu? Am tuqimuna alaihi, au mtabakia kuendelea na unafiki wenu? Mpaka hapo Allah subhanahu wa ta'ala bado anatoa nafasi kwa wale walio wanafiki, waliomuongopea Allah na mtume wake, waliowaongopea waumini, lakini bado Mwenyezi Mungu anawabembeleza, anawawekea mlango wa toba wazi, ili wale wanafiki waweze kutubu na kurejea kwake. Na kwa maana hiyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wote. Waja ni wenye sifa za kumkosa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika lugha ya mjini tunaweza tukasema Allah hana jazba, hachukui maamuzi tu pale anapoghadhibishwa na mja wake, bali Allah anatoa nafasi kwa mja wake ya kuweza kutubu na kurudi kwake, na bado Mwenyezi Mungu atampokea na zawadi atakayompa yale maovu yake yale aliyoyafanya huko alikoyafanya, kama anatubu kikweli kweli, Mwenyezi Mungu pia huyabadilisha yale yakawa katika jumla ya mema yake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia waumini, akawaambia wanafiki, akawaambia wote waliomwasi Allah Subhana, la taqnatu min rahmatillah. Anamwambia mtume wake atoe tangazo hilo katika dunia. Qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, wambie waja wangu waliozidhulumu nafsi zao, waliokuwa washirikina, waliokuwa wazinzi, waliokuwa walevi, waliokuwa waliwati, waliokuwa wasengenyi, wambie waja wangu. Tena bado Mungu ameaita waja wake. Qul li ibadiya, wambie waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao walizidhulumu nafsi zao, wakazitia katika maangamizi, wakazitia katika hilaki, wakatengeneza miundombinu ya kuwapeleka motoni. Wambie la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa, rehma zake Mwenyezi Mungu bado mnazo nafasi ya kuzipata. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhana anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni msamehevu, yeye ni mrehemevu. Anachokitaka kutoka kwa waja wake baada ya kukiri kwamba walimkosa Mola wao, baada ya kukiri kwamba walimuasi Mola wao, warejee kwa Mola wao kikweli kweli, warejee kwa Mola wao kikweli kweli. Allah anasema tubu ila Allahi Taubatan nasuha, anachokitaka kutoka kwetu ni toba ya kweli, ujute. Sio umerudi katika ibada alafu ukikaa katika baraza yako ya zuna, baraza yako ya keram, unasema ah, nimekwisha tena shaharan, lakini wakati wa ujana wangu hawezi kukatisha mtoto kama yule. Au nimekwisha tena mimi wakati wa ujana wangu kibogoldi mimi kuanzia chupa 5 10, hata sijajua kama nimefanya nini. Hiyo itakuwa si toba, bali wewe utakuwa umeambiwa na Mungu stop, huwezi tena kulewa, lakini bado ulikuwa unatamani kulewa, bado ulikuwa unatamani kuzini, bado ulikuwa unatamani kuiba, lakini hali ilipofikia sasa unakuwa huwezi kuyafanya hayo. Kwa hivyo Mungu anatuambia tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kwa nini? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, musiwe na wasiwasi, Mola wenu subhana kama mtatubu toba ya kweli atawasamehe makosa yenu. Na katika mlango huo hatuwezi kumuonyesha fulani kidole eti yeye ndiyo atubie. Sisi sote ni wakosefu mbele za Allah, na hakuna dhambi unayoweza kusema hii ndogo hii. Hujui ni dhambi gani ambayo Mwenyezi Mungu ulipofanya alikughadhibikia. Kwa hivyo wajibu wetu sisi ni kumuomba msamaha Allah, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Tayib, wasayara Allahu amalakum, Mungu ametoa ofa kwenu, ataona baada ya makosa muliyoyafanya mtafanya nini. Wa rasuluhu, na mtume wake pia ataona. Lakini eleweni dunia munayoishi, hata mkifika katika nafasi gani za umashuhuri, hata mkifika katika nafasi gani za uongozi, hata mkifika katika nafasi gani za utajiri, Allah anasema thumma turadduna, kisha mutarejeshwa. Turadduna, hiyo ni majuhuli, maana yake ukitaka utaondoshwa katika dunia, hukutaka utaondoshwa katika dunia. Nenda unakokwenda katika hospitali ambayo unadhani ina sifa za kumtibu mwanadamu, lakini ukifika wakati turadduna ila alimi lghaibi washahada, mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye anayajua yote yaliyofichikana na yale yanayofanywa kwa dhahir ambayo yanaonekana waziwazi, mtarejeshwa kwake. Na ndio maana kama nitakuwa sijasahau, katika Suratul Baqara anatuuliza Mwenyezi Mungu, kaifa takfuruna billahi, hii jeuri ya kutokutekeleza amri za Allah, hii jeuri ya kumwasi Allah katika yale aliyoyakataza, mnaipata wapi? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum, ili hali nyinyi mulikuwa amwata, hamna uhai, mulikuwa dongo lisilohisi. Wa kuntum amwata fa ahayakum, ni yeye munayemjeurikia ndiyo aliyowapeni uhai. Kama leo unanyanyua mkono ni kwa sababu ya Allah. Kama leo unaweza kuona ni kwa uwezo wa Allah. Kama leo unaweza kusema ni kwa fadhila za Allah. Kuntum amwata fa ahayakum, yeye ndiyo aliyewapeni uhai. Thumma yumitukum. Wangapi tulikuwa nao msikiti huu wa Mchangani? Tunawajua wazee wetu wengi. Mie namkumbuka mpaka mzee Shabani, jamaa yetu wa Rufiji, tulikuwa tukiswali naye hapa. Yuko wapi? Thumma yumitukum, Allah atawafisheni, sio mkishakufa mmepotea katika ardhi. Thumma yuhyikum, kisha atawapeni tena uhai kwa mara ya pili.
Thumma ilaihi turjaun, kisha marejeo yenu ni kwa Allah. Jeuri inapatikana wapi? Wapi wewe unapata nguvu ya kumuasi Mola wako anayeweza kuzima pumzi zako kama wewe unavyokwenda katika switch ukazima taa? Muda mdogo sana anaweza akakufanya ukazimika. Jeuri unaipata wapi? Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hapa, kuambia hawa wanafiki, lakini hawa ni sababu tu ya nuzuli ya aya. Walibratu biumumi lafdhi, mazingatio sote sisi Allah anatuambia thumma turadduna, kisha baada ya muda kupita, turadduna, mtarejeshwa ila alimi lghaibi washahada, kwa yule Bwana anayeyajua mambo ya ghaibu, mambo yaliyofichikana na mambo yenye kushuhudiwa. Ay thumma turjauna ba'da mamatikum ila Allahi ta'ala, mtarejeshwa baada ya kufa kwenu, mtarejeshwa kwa Allah subhana alladhi ya'lamu sirra wal alaniya, ambaye Allah anajua siri na anayajua mambo ya dhahir. Wala takhfa alayhi khafiya, hakuna kinachofichikana kwa Allah chochote. Hakuna kinachofichikana kwa Allah chochote. Hakuna mahala popote utakapokwenda kufanya jambo ukadhani kwamba hapa niko siri, Mwenyezi Mungu hanioni. Unajidanganya. Popote utakapokwenda kufanyia jambo lako, elewa unalifanya mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye alimu sirri wa akhfa, anayajua yale ya siri na anajua yale yaliyofichikana, anayajua yale yaliyofanywa kwa dhahiri. Na siku hiyo ya Kiyama, fayunabbiukum, basi Mola wenu ndiyo atawapa habari bima kuntum taamalun, malipo ya yale muliokuwa mukiyafanya katika dunia. Mwenyezi Mungu siku hiyo ndiyo atawakabidhi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qra'u kitabia, ama yule ambaye kwa matendo mema aliyoyafanya wakati wa matokeo akapewa faili lake kwa mkono wa kulia, atakuwa anafurahi akimshukuru Mola wake, akiwaambia wenzake haumuqra'u kitabia, njooni musome matokeo yangu division 1 na kwenda katika jannatu alfirdausi nuzula. Safari hii someni. Haumuqra'u kitabia. Kwa nini wewe umepata matokeo mazuri? Anaulizwa, anajibu inni, wakati mimi niko duniani, dhanantu, nilikuwa na yakini na uhakika, anni, kwamba mimi mulaqin hisabia, siku ya Kiyama nayoyafanya yote nitakwenda kujumuishiwa katika hisabu yangu. Kwa hivyo mimi niliishi kwa tahadhari. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Allah anasema fahuwa fi ishatin radhiya, huyu ataishi katika maisha ambayo yoyote atakayeishi katika maisha hayo ni lazima aridhike kutokana na mazingira yalivyo. Ama yule atakayepewa faili lake kwa mkono wa kushoto atasema ya laitani lam uta kitabia, natamani bora hata singepewa hizo taarifa, mpaka siku ile niliyopiga bodi imekuja matokeo. Aibu gani hii? Lam uta kitabia walam adri ma hisabia, nisingelitambua mimi, ningeambiwa tu we mtu wa motoni basi. Mungu hataki hivyo, anataka akupeleke wewe mwenyewe ukiridhika yale matokeo. Walam uta kitabia walam adri ma hisabia, alafu alalamike Ya laitaha kanatil qadhiya, natamani ule umauti ingekuwa ndio basi, hakuna kufufuliwa, nikawa ndio nishakufa basi. Ya laitaha kanatil qadhiya. Alafu ma aghna anni maliya, nilikuwa na mali nyingi mimi, lakini mali yangu haikutoa msaada wowote wa mimi kupata radhi za Allah. Mali yangu ndio ilikuwa kingoe cha kuwanasa watoto wa kike wa watu. Mali yangu ndio ilikuwa kingoe cha kufanyia mambo machafu. Mali yangu ilikuwa ndio ninawachukua marafiki zangu kwenda kulewa. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultania. Kama nilikuwa mtawala kule duniani, ule ufalme umeniacha mkono. Kule zilikuwa gari zinasimamishwa maskini nipite mimi, ilikuwa watu wote wananisikiliza mimi. Leo ufalme hapa hauna nafasi yoyote. Analalamika hivyo, Mwenyezi Mungu anawatuma mazabania, khudhuhum, chukueni, kama kwamba zogo limezidi. Khudhuhum, chukueni, faghulluhum, fungeni minyororo, thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa jahannam mtupeni, thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu, kisha kutakuwa na mnyororo wa moto wa jahannam utakuwa na dhiraa 70. Inawezekana sio dhiraa 70 za duniani, alafu mnyororo huo atatiwa katika mdomo wake, utokee katika duburi yake, alafu awe anatembea hapo kama nyama ya mshikaki vile. Thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu, kama kwamba watu wanamuuliza Allah, ya Rabbi, kwa nini mboni adhabu hii nzito? Anajibu, innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake kubwa hakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu katika dunia. Aya zinamalizia kule, falaisa lahu lyauma hahuna hamimun, hana rafiki wa kumtetea, wala taamun, hana chakula leo, illa min ghislin, isipokuwa chakula chake kitakuwa usaha wa watu wa motoni, na usaha wenyewe ule unaotoka katika sehemu za siri za wale wanawake makahaba, ndio itakuwa juisi yao watu wa motoni. Tayib. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada. Safari yenu hii, pamoja na kwamba leo mko duniani, pamoja na kwamba leo mu maarufu, pamoja na kwamba leo mu matajiri, pamoja na kwamba leo ni watawala, thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, vote hivyo mtaviacha duniani, alafu mtarejeshwa nyinyi akhera. Hamna viatu, hamna nguo, hamjahitaniwa, wote mnakwenda uchi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum, alafu Allah awape habari, awaeleze bima kuntum taamalun, yote mliokuwa mkiyafanya awaeleze na kuwakabidhi malipo yenu. Ai fayukhbirukum inda wuqufikum, atawaeleza Allah wakati mtakapokuwa mmesimama baina yadaihi, mbele zake Allah, biamalikum kulliha, atawaeleza matendo yote muliyoyafanya. Alafu wayujazikum alaiha aljazaa aladil, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa matendo hayo malipo ya uadilifu. Hakuna mtu atakayenyanyaswa na kudhulumiwa, hakuna upendeleo, hakuna maonevu kama hapa duniani tulivyo. Unaweza ukaikosa haki yako kwa sababu tu huna watu, na mtu anaweza akapewa haki hali ya kuwa sio yake kwa sababu tu ana watu. Mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni muadilifu.
Yeye ni mwadilifu. Tofauti na haya maneno yetu ya duniani. Unaweza ukawasikia watu duniani, jamani tuwe waaminifu, jamani tuwe waadilifu, jamani tuwe wa kweli, lakini hayo yanatoka tu katika midomo, lakini uhalisia ukifungua katika kurasa zao, aibu hata kusema. Unaona tabu, kwa nini huyu anasema watu wawe waadilifu? Kwa nini huyu anasema watu wawe wa kweli? Kwa nini huyu anasema watu wawe waaminifu, wakati yeye mwenyewe hicho anachokisema sio anachokiamini? Na hapo ndio unaiona dunia haisimami, kwa sababu watu wanayoyasema sio wanayoyaamini. Na hili ni kosa kubwa mbele za Allah. Lima taquluna ma la tafalun, inakuwaje munasema musiyoyatekeleza? Kabura maqtan inda Allah, kuna adhabu kubwa mbele za Allah. Antakulu, kwa sababu ya nyinyi kusema mala, yale ambayo nyinyi hamuyafanyi. Ukimwambia mtoto wako sitaki uvute sigara, sio wewe umwambie mimi mwenyewe ishanidhuru hapa, ndio unakisema ni ushafahamu. Ukimwambia mtoto wako sitaki urudi saa 6 usiku, wewe mwenyewe usicheze keram katika baraza huko maskani huko, unarudi hiyo hiyo saa 6 usiku, anakusikia mtoto unagombana na mama yake, kwa nini umechelewa kurudi? Haitawezekana nyumba hiyo kuwa imesimama sawasawa. Kama unataka nyumba yako isimame sawasawa, ni wewe kwanza usimame sawasawa. Tumefahamiana? Ndipo Mtume alipokuwa anasema ile wajihatu wajhia, dua ile katika alafu akasema wa ana awwalu almuslimin, mimi ni wa mwanzo kusalim amri. Sio kwamba nakuiteni nyie muyafanye haya mimi nipate kumogoa peke yangu, hapana. Wa ana awwalu, mimi ndio wa mwanzo kutekeleza na kusalim amri. Kwa hivyo unapotaka kufanya jambo lolote, wewe mwenyewe uwe wa mwanzo kuonyesha mfano. Sawa? Unaweza ukamkataza mtu kuiba, wewe mwenyewe unajulikana umeiba. Au unamkataza mtu, inawezekana vipi?